Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kuharibu nchi, aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Ni picha ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kama inavyosambazwa mitandaoni ya kijamii, kwa makini akisikiza cheche za maneno ya kisiasa kutoka kwa kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Kinara wa DCP yuko kwenye harakati za kuuza chama chake kwa Kenya, na taswira iliyopo kama inavyodhihirishwa na picha ambazo zinacheza kwenye skrini yako ni kwamba tayari umaarufu wa chama hiki umetikisa uwanja wa kisiasa. Hatua yoyote ya kisiasa anayofanya Rigathi Gachagua ikifuatiliwa kwa ukaribu sana na mrengo wa serikali, maneno yoyote anayosema Rigathi Gachagua tena ikifuatiliwa kwa ukaribu na serikali ikiongozwa na naibu rais wa sasa Kithure Kindiki, huku akitafakari namna ya kukabiliana na the new sheriff in Kenya political arena.
Wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na hao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujue utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Maneno yake naibu rais Kithure Kindiki akimkashifu Rigathi Gachagua baada ya kutangaza adhabu kwa wanamuziki walioenda kwa Kindiki Ijumaa hali maarufu Karen ya iwapo hawataomba msamaha. Ametoa agizo muziki wao usisikizwe, wenye vilabu wasiwalike na pia wafuasi wake waache kufollow wanamuziki hawa. Kwa muktasari wa chapisho kwenye akaunti yake rasmi ya Twitter, Kithure Kindiki amechapisha na kusema had an harmony engagement with musicians and producers on how as government we can support their work and the industry as whole. Tangazo la Gachagua kuhusiana na wanamuziki hawa, isn't it the dictatorship? Why does Gachagua want to dictate to everyone on what to do? Why does he want to make his way the only way? Where is the democracy? If the government have goodwill to support music industry as Kithure Kindiki is perceiving to be doing, why don't you have representative from all over the country other than from one single region? And if the crowd dictates so, as Gachagua always claimed to be listening to the crowd, then they'll be forced to apologize to their followers, knowing it all that the political class will need them for their own political gain, unlike their followers who are non-seasoned. Tunapoongea kwa sasa ni kuwa baadhi ya wanamuziki hawa wamesalimu amri na kuomba msamaha kwa wafuasi wao, huku wakilazimika hadharani kutoa msimamo kinyume na msimamo wao walipokuwa na mkutano na naibu rais Kithure Kindiki. Vyanzo aminika pia zinaarifu ya kwamba baadhi ya wanamuziki hawa wamepoteza ufuasi mkubwa kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.